Katika pilika pilika zangu nilipokuwa nimezuru eneo bunge la Hamisi, nilitangamana na mkulima mwenye asili ya kizungu Bill Craken. Mkulima huyu hupanda mimea ya kila aina kwenye shamba lake la Kuwesa lililoko katika chuo cha teolojia Kaimosi. Miongoni mwa mazao anayopanda Bill Craken ni mboga kama vile kabeji, sukuma wiki, ndizi na hata mahindi. Kando na hayo, Bill ana matunda kama papai. Nilipotaka kujua aina ya pembejeo ambayo yeye hutumia, alinijuza kuwa yeye hutumia mbolea ya kawaida na hufanya uchunguzi wa udongo kabla ya upanzi. Kwa hakika mazao ya Bill Craken yanavutia mno kwani yamenawiri.
Out to widows groups to plant. But some of these beds have been planted. This one's for the third time. Been harvested and planted. I went up there, banana leaves, that's the fourth time. So people come every day and get spinach, sukuma, and we have a new bed of beetroot and tomatoes. Some of the tomatoes are already big enough to go out. Onions, red onions, black nightshade. Those are the main things that we plant that goes out. We experiment some with genetics, so that's all these beds here grow food. The ones we just dug up have been harvested.
So you test soil capability before you plant anything?
Yeah.
Yes.
That way we don't have to guess on what we need.
Yes.
And if the soil is very acid, no matter what you do, you need to fix that, which takes agricultural lime.
Yes.
That's the first thing you can do, and it's the cheapest fertilizer you can buy. If you get your soil acidity fixed so it's not too low, then everything else you use works better, and the plants grow better, and they get better roots.
Yes.
Mazao haya kutoka shambani mwake huwasaidia watu wasiojiweza pamoja na wajane na hata kulipa karo kwa watoto yatima. Mkulima huyu amewarai watu wenye uwezo wa kushirikiana naye kujitokeza na kuimarisha mradi huo.
We'd be glad to work with any county governments, any organizations from any place, any place in the world, any place in Kenya. And we would promote is the government be involved in teaching soil testing and finding ways to provide agricultural lime to small landholders, especially small landholders and the poorest, like the widows raising children who don't have enough land and don't have enough food. And learn what county governments know and have them teach us, and we can teach them. And maybe they can make it possible for us to reach more people.
Yes.
Basi yeyote anayetaka mbegu ya mimea ya kila aina pamoja na mafunzo, tutembelee kwenye shamba letu la Kuwesa lililoko katika chuo cha Kaimosi, barabara kuu ya Kapsabet Chavakali, kwa maelezo zaidi. Asante sana. Amekuwa ni mkulima mashuhuri sana ambaye nimeweza kujadili mambo mawili matatu kutoka shambani mwake na kunionyesha baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvipanda. Kutoka kaunti ya Vihiga, jimbo ndogo la Hamisi, mjini Kaimosi, langu jina ni Clinton Vuzu.